Naam, kwingineko ni kuwa serikali imehimizwa kusimamia utekelezaji wa sera ya kitaifa ya kufanya kazi ya kujitolea iliyobuniwa mwaka 2015. Sera hiyo inatoa mwongozo wa kisheria na ushirikishi katika sekta ya kazi ya kujitolea. Akiadhimisha siku ya kimataifa ya kazi ya kujitolea, msimamizi wa kimaeneo wa wafanyikazi wa kujitolea wa Umoja wa Mataifa Lucy Ndung'u aliwataka vijana kuhimiza kazi ya kujitolea ili kuimarisha ujenzi wa taifa.
Kamishna Davence Makori amesema ipo haja ya kujumuisha vijana katika kazi ya kujitolea kupitia mafunzo bora yatakayoimarisha utendakazi wao.
It's one thing to people to volunteer, but it's another thing for them to be trained in that space so they can volunteer and their efforts have much impact. Because we understand if you're going to resolve the challenges of our country, it is going to be through youth participation.
Afisa mkuu mtendaji wa chama cha amani cha wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kadri Alan Chacha amesema migomo katika taasisi za masomo imepungua kwa kiwango kikubwa kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi wanaoshiriki katika kazi za kujitolea.
It's the time that this country experienced a lot of strike from university or from student. So many organizations then began coming to the university to discuss about peace.
Out of the interactions that we've had with students through the deans, through various fora, we've seen a lot of stability in our universities, and this is what we want to encourage.
Msimamizi wa kimaeneo wa wafanyikazi wa kujitolea wa Umoja wa Mataifa katika kanda za Afrika Mashariki na Kusini, Lucy Ndung'u, ametoa wito kwa serikali kushinikiza utekelezaji wa sera ya kitaifa ya kujitolea ambayo itawezesha vijana zaidi kupata nafasi za ajira.
In 2015, the government developed the National Volunteering Policy. This policy is currently up for review. It also seeks to ensure that volunteerism is embedded within the national economic and social development programs.
Viongozi hao walikuwa wakiongea wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kujitolea.
Come out stronger, better and much confident on issues affecting our society.
I have been transformed. I have grown. This has opened networks for me that I never knew I would have.
Our volunteers have benefited by getting jobs in the line of service.